Kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, "Wewe ndiwe Siba?" Naye akasema, "Mimi mtumwa wako ndiye." Mfalme akasema, "Je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu?" Siba akamwambia mfalme, "Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu." Mfalme akamwambia, "Yuko wapi?" Siba akamwambia mfalme, "Tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari." Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, "Mefiboshethi." Naye akaitika, "Mimi hapa mtumwa wako." Daudi akamwambia, "Usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima." Akasujudu akasema, "Mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi?" Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, "Mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote." Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Ndipo Siba akamwambia mfalme, "Mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru." Na kwa habari za Mefiboshethi mfalme alisema, "Atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme." Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo jina lake akiitwa Mika. Na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme. Naye alikuwa na kilema cha miguu yote miwili. Samueli wa pili